Naam, katika kongamano hili la siku nne la Women Sports Conference ambalo linakutanisha wadau kutoka ndani na nje ya Tanzania, miongoni mwa wasilisha mada wale ambao wanawasilisha mada hapa ni Kamishna wa Michezo Zanzibar, Ameir Mohamed Makame. Miongoni mwa mada ambazo leo zilikuwa zinaguswa, tulikuwa tunaangalia masuala ambayo wanaweza kumtoa mtoto wa kike kutoka hapa alipo na kusogea mbele Zanzibar kama somo hapa. Akajaribu kutuambia changamoto zilizopo, lakini pia hali ya soka la wanawake Zanzibar lilipo sasa. Kuanzia na changamoto ambayo uligusia kuhusiana na miundombinu. Sijajua mkakati wa serikali ni upi katika kuhakikisha kwamba hiyo changamoto pengine inakuwa ni inapata ufumbuzi ndani ya miaka 2 kama sio mitatu ijayo. Umetaja swala zima la viwanja haviko rafiki kwa mazingira ya kawaida ya mtoto wa kike.
Yeah. Ni sahihi, moja katika changamoto ambayo tunayo ni upatikanaji wa viwanja. Viwanja ni vichache na vingi vyao havipo katika mazingira mazuri ambayo mtoto wa kike anaweza akajiamini akatoka anapotoka akaenda kucheza na akarudi nyumbani kwa salama. Lakini pia akiwa pale uwanjani pia katika unajua mahitaji, tunahitaji mahitaji mbalimbali ya kibinadamu pia pale anashindwa kuyatekeleza. Sasa mtoto wa kiume yeye hajali. Kwa hiyo kidogo yeye na kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambazo zinasababisha pia wasiweze kushiriki katika kujiunga na vilabu pamoja na baadaye tuwe na hiyo ligi ya wanawake. Kwa hiyo situation iko hivyo, lakini sasa serikali baada ya kuliona hilo na kutambua kwamba mchezo wa mpira, mfano mpira wa miguu ni mchezo wa watu wote, sio wanaume peke yao. Kwa hiyo wanawake nao wanataka fursa ya kufanya vile. Kwa vile wapo wachache, pengine hizo ndio sababu zinasababisha wasikuwepo. Kwa hiyo serikali tumeamua kujenga kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ana nia thabiti kuhakikisha kwamba anajenga viwanja vya mikoa na wilaya. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tutajenga viwanja 17, viwanja vitano ni vya mikoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar, halafu na viwanja 11 kwa katika kila wilaya, kwa sababu tuna wilaya 11. Kwa hivyo viwanja hivi vitakuwa na, ukianza vile vya mkoa, kuna viwanja ambavyo vitakuwa na uwanja wa mpira wa miguu, utakuwa na uwanja wa tennis na uwanja wa naita 4 in 1 ambao utakuwa unaweza kucheza multi sport, basketball, volleyball na handball. Lakini vile katika hivyo vitano vya mkoa, viwili kati ya hivyo kimoja kitakuwa Pemba, kimoja Unguja, kaskazini Unguja, kaskazini Pemba. Vitakuwa na hostel kwa ajili ya watoto kuweza kukaa pale na vyumba vya wachezaji na majukwaa. Kwa hiyo mazingira yale itakuwa ni salama kwa mtoto wa kike, na viwanja hivi vingi vyao vimejengwa katika maeneo ya karibu na skuli. Kwa hiyo vinaweza kutumika kwa ajili ya kwa mashindano ya wanafunzi wa maskuli mbalimbali, lakini pia hata zile ligi, viwanja vyetu vingi vikubwa vinakuwa vinakufa kwa sababu vinatumiwa sana, kwa sababu ligi za wilaya, za mikoa, Central na ligi nyingine zote vinakuja kuchezwa katika viwanja vyetu vilivyopo Mao Zedong pamoja na Amani. Lakini tukijenga viwanja hivi, kwanza pia tutavipumzisha vile viwanja vikubwa, watu wavione ni tunu. Sasa ligi za wilaya za mikoa zitachezwa huko huko, fainali ndio tutakuja kumalizana pale katika uwanja wetu wa Amani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana mtoto wa kike atapata fursa kubwa ya kushiriki whether mpira wa miguu, basketball, volleyball, handball na michezo mingine.
Sioni mpango wote ambao unamgusa mtoto wa kike kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Yaani ni kama vile umejengwa, umekarabatiwa kwa ajili ya mechi za wanaume tu.
Na hapana, si sahihi. Uwanja wa Amani ni uwanja wa kila mtu na nafikiri wewe ni shahidi. Tulikuwa na mashindano yetu yale ya karibuni tu ya CAF African Football Schools Championship yalifanyika Amani na walikuwa ni wanawake walikuwepo. Kwa hiyo hili nafikiri tumeliona, kwa hiyo hiyo haiko sawa. Lakini pia katika upande wa viwanja vya mazoezi pia walitumia vile kwa ajili ya mazoezi na mafunzo mengine. Kwa hiyo uwanja ule sio wanaume peke yake, mazingira yako yako sawa na uwanja wetu mzuri mpya kabisa, una kila kitu, na si tu uwanja wa mpira, lakini kuna viwanja vingine pale nje. Kuna uwanja wa outdoor court ambao tunaweza tukatumia kwa ajili ya basketball, volleyball na pamoja na netball. Lakini ndani tuna, I mean nje kule tena tuna indoor. Indoor facility ni kubwa, inachukua hata watu 1000 wale watazamaji. Umefunikwa vizuri, mazingira yako vizuri, mvua jua tunacheza, na unaweza michezo zaidi ya michezo 10 itachezwa pale. Nafikiri nyinyi ni mashuhuda pia, mliona tulitumia kwa mara ya kwanza wakati ule haujamalizika vizuri katika shindano la ngumi, Mwakinyo alipigana pale. Kwa hiyo vile ni mazingira ambayo wanawake ni yanawavutia wanawake kushiriki. Lakini kuna Judo and Martial Arts Hall jingine la pili pia lipo, michezo kama hiyo itachezwa pale.
bila wasiwasi wowote.
Napata mashaka kidogo na idadi ya timu ambazo ziko, mfano kwenye soka wanawake timu 10 tu. Mpango wa kuongeza hizi timu ukoje?
Nilisema mwanzo kwamba katika shida moja tunayo katika nchi yetu ni kwamba watu kuamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiume. Yaani kuna vitu viwili vikubwa. Moja hilo. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba mchezo ule ni wa kiume. Kwa hiyo ina maana wanawake wanajiweka mbali na mchezo huu. Ndio maana nafikiri ukilinganisha huo na mchezo wa nage ambao ni mchezo wa asili, ilikuwa timu zilikuwa ni 44. Sasa 44 kwa 10 ni nyingi sana. Lakini ni mchezo ambao katika mitaa upo, kwa hiyo unachezwa. Ndio maana tumepata na wanaamini watu ni wa mchezo wa wanawake. Kwa hiyo ina maana hii ndio tatizo ambalo tunalo. Sasa na nilizungumza hilo la kwanza, kila pili kasema kwamba kwa nyuma tulikuwa na timu nyingi. Hapa katikati zikapotea. Kwa sisi katika awamu hii ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na uongozi mzima wa wizara tumejipanga kwamba tuweze kuboost idadi ya vilabu viongezeke, na vimeongezeka. Tulipata, vilikuwa viko vichache sana, ilikuwa ligi haipo kabisa. Sasa hivi tumerejesha kwa nguvu zote, na ndio maana zimefika hizo 10 na zitaendelea kuwepo. Na mimi nakuahidi kwamba, na niwaahidi wananchi kwamba tutakapomaliza viwanja hivi baada ya hiyo miaka miwili niliyokuambia, basi naamini timu zitaongezeka, kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni uwepo wa miundombinu sahihi salama ambayo iko friendly kwa watoto wa kike.
Riadha ni miongoni mwa mchezo mwingine ambao dunia kuna wakati huwa inakusanyika kwenye michezo ile Olympic. Zanzibar kulikoni hapa?
Riadha kuna aina nyingi. Riadha kuna, ukizungumza riadha unazungumza vitu vinne. Riadha kuna mbio tunaita running events, lakini kuna kuruka jumping events, kuna kurusha. Sawa eh? Sasa katika swala la riadha, katika vitu vitatu vikubwa, kukimbia kuna pia ina mgawanyiko wake. Riadha ni pana sana. Kuna mbio refu na mbio fupi, na za katikati kidogo. Lakini sasa sisi Zanzibar, Mungu alivyotujalia, sababu ile ni nature ya kuna kila eneo watu Mungu awajalia watu wanakuwa aina fulani. Wengine nchi zile kubwa zinaweza kuwa zikawa zina watu. Kwa hiyo Zanzibar watu wanafanya vizuri sana. Na nikwambie tu mchezo wa riadha Zanzibar unafanya vizuri kuliko mpira wa miguu. Unaamini hivyo? Kwa sababu sisi tunaangalia medali, sifa zile za nini. Kwa hiyo utakuta kwamba tumepata labda ushindi wa under 15 ule, lakini ukiangalia nyuma historia tulipopata ile kombe ni muda mrefu sana. Lakini riadha kila mwaka tunapokwenda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, nchi 11 zinashiriki. Zifanyie Tanzania bara miaka iliyopita, mwaka huu ilifanyika Zanzibar. Hiyo pia nikukumbushe, tumecheza hapa wakiwemo wanawake na wanaume. Zanzibar overall imekuwa mshindi wa pili, na si mara ya kwanza, mwaka jana vile vile mshindi wa pili overall. Kwa hiyo riadha mita 100, 200, 400 Zanzibar anafanya vizuri, na ndio uwezo, sababu ile nilikuwa ni nature, kwa sababu kitaalamu manake misuli ya binadamu, kuna watu kuna kitu wanaitwa slow twitch fibers, yani aina hizo za misuli. Wale wenye slow wanakuwa wao wanakimbia mbio refu, ndio walivyojaliwa, ndio watu wale wa milimani milimani Kenya wapi, na unakuta wembamba, lakini kuna wengine wana fast, inaitwa fast twitch fibers, wao wanakuwa na hizi misuli ambayo inafanya kwa haraka, inaitwa anaerobic. Sasa hawa ndio wanakuwa na uwezo kuweza, na mtu na kinacho kupe nyingine ni kwamba akiwa mtu na misuli ya aina hiyo ana uwezo wa kukimbia mbio fupi, kwa sababu yule anatakiwa kwa misuli ile anatakiwa afanye inaitwa power sports kama mbio fupi. Kwa hiyo anafanya mbio fupi, anarusha, anaruka. Yaani mtu wa aina hiyo. Na unaweza kukuta mtu mmoja anafanya vitu vyote vitatu. Dunia nzima iko hivyo. Lakini huyu ambaye anafanya slow twitch, mbio refu, wale wanakuwa hawana nguvu za kuweza kuruka, kurusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana sisi tunajivunia hilo na nikuambie tu kwamba sisi katika viwanja hivi vinavyojengwa ile tumelitizama kwa sababu tumegundua kwamba mbona riadha anafanya vizuri, kwa nini hatu? Kwa hiyo kuna malalamiko hayo. Zamani tunacheza, mimi nimekimbia riadha, tunakimbia kwenye maeneo tu viwanja nini basi, lakini ilikuwa hakuna running track. Utaikuta Amani piga na Gombani kwa Unguja na Pemba basi. Hasa unapiga hesabu kwamba watu vipaji vipo kwenye mitaa ya jamii, katika mashule, katika maskuli, katika mitaa, kwenye wilaya, kwenye mikoa, wale wanafika fikaje huku? Kwa hiyo watu wote hawezi kuja Amani wakacheza ile pale. Maana nikasema tunataka kwa kama bora tufanye nini? Tu diversify ile zile fursa zifike kule. Kwa hiyo viwanja vyetu ambavyo tunavijenga hivi, ambavyo sababu tumegawa viwanja katika eneo maeneo katika aina nne, aina type 1 na vile nilivyokuambia vina hostel. Hivi vyenye hostel pia vitakuwa na running track kule kwenye mikoa.
Lakini kuna aina ya pili inaitwa type 2. Hivi vitakuwa havina hostel, lakini mambo mengi yanafanana na hiki ya kwanza. Nayo vile vile itakuwa na running track. Kwa maana tumetoa fursa ili kule pia vijana, watoto, wanafunzi waweze kufanya mashindano ya riadha katika ngazi ile kule. Kwa hiyo tunaamini baadaye tutakuja kupata vijana wa nini. Kwa hiyo riadha tunaifahamu na Zanzibar inafanya vizuri.
Kwa kukamilisha, tumewahi kuwa na kina Nadir Haroub Cannavaro, wako kina Zanzibar Finest sasa hivi, Mudathiri, Feitoto, Baka. Kwenye wanawake huku hatupati hao wachezaji ambao wanakwenda kutafuta changamoto aidha upande wa Tanzania bara au nje ya Zanzibar.
Ndo nikasema kwa sababu Zanzibar unajua hakuna sports academy ambayo ni standard kwamba ina sifa zote, hapana. Kuna vile vilabu vya vijana, watoto wanafanya wenyewe wanaziita academy, tumezoea kuita hivyo. Lakini kuna mfumo ambao upo ule ambao unaanza chini kabisa levels. Kuna kitu tunaita junior, kuna juvenile, kuna central. Hii yupo toka asili. Kwa mpira wa miguu ulijitengenezea mazingira kama hayo kwamba ni aina ya academy kwamba vipaji unavitafuta kule, na ukiwatazama wote uliowataja basi atakwambia sasa mimi nimeanza kucheza junior, nimecheza juvenile, nimecheza junior, nimekuja central, nimekuja wapi, anakwenda. Kwa hiyo kapita kule. Sasa kwa upande wa wanawake, kwa sababu ile timu ni chache, hiyo kitu kwa wao unakuta sio sana. Utakuta mtoto mmoja wawili wamejitokeza, wanacheza hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumejipanga hivi. Nafikiri umeona wale ambao tumewazungumza waliokwenda Ufaransa, Zanzibar Sparks, wale ndo wameanza. Ndo kwanza wameanza na wadogo kabisa. Kwa hiyo tunaenda kwa sababu baada ya kuja ile maana ile ni chachu. Sasa nataka na wengine tunawashawishi kwamba sasa hivi jamani, hebu kila timu, kila klabu iwe vitu viwili. Kwanza tunaambia iwe na akademi yake ya kutafuta vipaji vyake kujitengenezea, lakini pia akademi hiyo isiwe tu wanaume na wanawake. Hasa tukifika hapo ndo tutapata kuwaona Zanzibar Finest wa kike.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni kamishna wa michezo huyo Zanzibar, Ameir Mohamed Makame. Pamoja na mambo mengine umesikia akizungumza masuala kadha ya kadha ambayo yote haya ndani ya siku hizi nne za kongamano hili la kimataifa la michezo kwa wanawake imekuwa yakiguswa. Hii ni Azam TV, nami ni Fatma Abdallah Chikawe.